Mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia katika jukwaa la afya. Hii leo tunaangazia suala la huduma kwa watoto wachanga, na si watoto wachanga tu, tutazungumzia hadi wale ambao wametimia umri wa miaka 5, yaani kuanzia mtoto atakapozaliwa hadi wakati atakapokuwa anafikisha miaka 5. Ndani ya studio wageni wangu tayari wameshafika. Fiona Wanjiku, karibu sana ndani ya studio.
Asante.
Ninaye pia Salome Njeru, karibu sana. Salome ameshawahi kuwa hapa na watoto wake hawa akitueleza mambo mengi tu kuhusiana na hilo. Hii leo basi tukiwa tunazungumza kuhusiana na watoto, bila shaka lazima walikuwa wawe ndani ya studio. Sasa nianze na wewe Fiona. Wewe ni mtaalamu wa lishe ya watoto. Ukizungumzia utaalamu wa lishe ya watoto haswa umejikita wapi?
Nimejikita watoto kutoka miezi 6. Wataruhusu Kiswahili yangu na Kiingereza tukichanganya, bora waelewe. Ukishapata mtoto, ukishamzaa, tunasema miezi 6 na nyuma, formula milk na maziwa ya mama ndio lishe bora kwao, si chakula. Then tukisasonga after miezi 6, si tukitoka hapo wanaanza kusema mtoto sana anafaa kukula, unafaa kuanza na nini? Kitambo tulikuwa na vitu mingi tofauti, na before niendelee, watu wa miezi 4 wanasemaga mtoto wangu anaamka mara mingi, hatosheki na maziwa yangu. Tuelewe watoto wa miezi 4 wanapitia something called regression. Wana growth spurt, wanakuwa more kabla kawaida, so watamka mara mingi kunyonya ama kuchukua formula kushinda vile unatarajia. Haimaanishi haitoshi. Tia, tuanzie weight. Mtoto akizaliwa, ukiambia mtoto wako amezaliwa, umeambia mtoto ni 3 kgs. By the time 5 to 6 months anafaa kuwa ameongeza mara mbili. So mtoto wa 3 ako 6. Mtoto wa mwaka moja mara 3. Sawa? So maziwa yako mama bado muhimu, ama formula bado muhimu. So tukifika 6 months, mkiniona hapa mbele niko na vitu mingi za kuonesha, tuko na ya ukweli na tuko na tunasonga.
Sawa sawa Fiona, tutakuja hapo uje utueleze haswa baada ya miezi 6 tunafaa kuanzia wapi. Lakini kabla tuende katika miezi 6, kuna yule ambaye amejifungua hivi sasa anatutazama na ana maswali mengi na maswali tayari yameshakuja hapa. Kwa hivyo Salome, nataka utueleze ni vitu gani muhimu mzazi anastahili kuvizingatia punde tu baada ya kumzaa mtoto.
Naam, asante sana Mwanahamisi. Ningesema kitu ya kwanza pale mama anapojifungua, kitu ya kwanza ni kuhakikisha ameanza ile kunyonyesha mtoto immediately. Hii ni kwa sababu ya nini? Ile maziwa ya mama ambaye ananyonyesha ndio inaleta ile immunity mzuri kwa mtoto. Kitu ya pili, anafaa kuhakikisha kuwa mtoto wake anapata joto ambayo inastahili. Asipoteze ile joto, akuwe ako warm kabisa.
Kisa na maana.
Kwa sababu wakati anapoteza hii joto, utapata anaweza kugonjeka. Na ndio maana tunasema lazima tumfunike vizuri mtoto, tumvalishe yale mavazi ambayo yanaleta joto kwa mwili. Haya, kitu ingine pia tunaangazia pia ile maslahi ya mama, usafi kitu ya muhimu pia. Tunaangalia usafi pale wakati mama akishajifungua, akienda pale nyumbani, wafaa umwogeshe mtoto wako, unafaa uangazie hayo mambo yote. Pia tusisahau pia ile kitovu. Kitovu pia lazima tuangalie usafi wa kitovu, kwa sababu tusipoiangalia inaweza leta ugonjwa tunaita sepsis, ile infection kwa mtoto. Kwa hivyo hayo ni mambo yenye mama anafaa azingatie kabisa na bila pia yeye kujisahau.
Okay, sawa sawa. Hayo ni mambo ambayo anastahili ayazingatie, na ni mambo gani ambayo ayatarajie katika ukuaji wa mtoto pindi tu baada ya kumzaa? Maanake unajua mama anapokuwa mjamzito huwa ni yeye maisha yake akiwa anaangalia mtoto wangu leo amepinduka hivi, amefanya nini, mpaka ile wakati atakapokuja amemzaa. Ni mambo gani ambayo nadhani watu wengi hawaambiwi wayatarajie pindi watakapozaa?
Kitu ya kwanza niseme, mama na mama, mtoto na mama inafaa wakuwe karibu sana kwa ukaribu. Mama anafaa awe anaweza kuelewa mtoto wake ako namna gani. Kwa hivyo ni jukumu la mama kwanza aelewe mtoto wake. Tukianzia na kwanza, mtoto wangu analala vipi? Mtoto wangu anakula chakula kwa muda mgani? Hiyo ni kunyonyesha, anataka kunyonya baada ya muda mgani? Tena baada ya hapo ukishamnyonyesha kuna yale maswala yenye unafaa ufuatilie kama pale kutoa hewa. Baada ya hapo pia unafaa uangalie mtoto wako unamlalisha vipi pia, kwa sababu kuna yale madhara yenye yanaletwa na ukilalisha mtoto, kuna pande zenye ukilalisha mtoto unaweza pata umempoteza mtoto wako. So pia unaangalia pale kama vile ambavyo nimesema hiyo usafi. Kuna vile ambavyo unafaa ufuatilie usafi kwa ndani kabisa. Na pia unafaa pia unakuwa mwangalifu pia. Kwa mfano tuseme hizi diapers zenye wamama pia wanafunga watoto wao. Kuna zile ambazo unapata zinaleta ile watoto wana react nayo. So mama anafaa kuwa makini kabisa, anaangalia vizuri mtoto wake, kama kuna yenye ambayo imemharibikia anafaa abadilishe mara vitu kama hizo.
Sasa umezungumzia mambo mengi kwamba mama anastahili kujua ni design gani ambayo anafaa kumlaza mtoto. Unaona, wengine utakuta anakuambia mtoto ukitaka mtoto asilie na kitovu mlaze na tumbo. Unaona? Kuna dhana nyingi watu huwa wanaambiana. Tukienda katika uhalisia na usawa, watoto tuko hapa tuonyeshe. Huu ni mama amejifungua, amepata mawaidha mengi, amechanganyikiwa, hajui ni kipi ambacho kinastahili kufanyika. Mtoto wako ana wiki moja, uko naye nyumbani, position nzuri ya kumlaza ni ipi na itakuwa inamsaidia nini pia na inamwepusha na nini?
Haya, tuseme mama amejifungua sasa, ameenda nyumbani na yule mtoto. Haya, tuanzie pale jinsi vile ambavyo unanyonyesha mtoto wako. Kitu ya kwanza, mtoto anafaa kwanza anyonye katika 20 minutes up to 30 minutes. Baada ya hapo unahakikisha kwamba umemtoa ile hewa. Haya, kuna vile ambavyo unafaa, kwanza ni vile ambavyo unashika mtoto wako wakati unamnyonyesha. Kitu ya kwanza, hakikisha hii mkono imeingia hapo chini, alafu hii mkono imeshikilia hapa nyuma kidogo, umempindua kidogo, tumbo yako na yake zinafaa zinaangaliana kidogo. Alafu sasa hakikisha sasa unampatia ile matiti na hakikisha kuwa hajafunikwa mapua. So kuna kitu mama huwa anafanya hivi, wanaweka hii makasi, hiyo hatuweki tena, unashikilia kuanzia kutoka chini, kwa sababu wakati tunaheka hivi tunafunga ile mishipa yenye inapeleka maziwa.
Kwa nini hatuweki tena?
So unapata mtoto ana struggle ile kuvuruta ile maziwa. Kwa hivyo unafaa tu ushikilie tu nyuma na uangalie hapa juu, uinue kidogo, uangalie pia mtoto hajafunikwa mapua.
Uienue.
So kwa hivyo baada ya hapo unafaa unachukua mtoto wako vizuri, chunga pia kichwa yake na ile shingo yake, then unamwekelea hapa, alafu unasugua mgongo kidogo ili kutoa ile hewa. Maana yake usipotoa ile hewa italeta ile colic, ile kuumwa na tumbo sana sana, kwa sababu gas kumaanisha imejaa kwa ile matumbo ya mtoto. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukishatoa sasa ile hewa, sasa tunaenda kumlaza mtoto wetu, labda amesha lala, amepata usingizi kwa sababu ameshiba tayari. So tunafaa tulalishe mtoto wetu.
Sawa, tusalie hapo. Kuna mama mmoja hapa ameuliza, colic inaletwa na nini kwa mtoto? I'm almost running mad.
Kitu ya kwanza hatujapata haswa ile kitu ambayo inaleta colic, but kuna those associating factors. Kitu ya kwanza tunaamini pale mtoto anapozaliwa ile nervous system ya mtoto haijakomaa bado. Kwa hivyo mtoto ako irritable. Kitu kidogo tu kimstimulate anakuwa irritable kabisa. Haya, kitu ya pili ambayo tunaamini ya kwamba inaweza kuwa inaleta ile colic ni ile chakula yenye mama anakula. Kama anakula chakula yenye ambayo inaleta gas kwa tumbo ya mtoto.
Chakula ambacho mama anakula.
Yes. Kama anakula chakula kama caffeine yenye ambayo inaleta ile gas, unajua hiyo ndio yenye mtoto anaweza anapata wakati ananyonya. Kwa hivyo inaweza sumbua tumbo ya mtoto. Hiyo kitu ingine pia kuna magonjwa mengine yenye mtoto anaweza zaliwa nayo kama tuseme pale umbilical hernia. So pia hiyo inachangia kuleta ile colic. Kwa hivyo ni jukumu la mama wakati anapogundua mtoto wake kwanza analia sana. Kitu ya muhimu kwanza ni aende hospitali, aone daktari wa watoto, amwangalie kuhakikisha kwamba sio magonjwa yenye inaleta hii colic. Basi na kama sasa sio magonjwa, sasa colic kuna njia ya ku manage.
Sawa sawa, utaendelea kutuonyesha namna ya kumshika mtoto.
Tuje kwako Fiona, maanake amezungumzia chakula ambacho mama anakula kina uwezekano mkubwa wa kuchangia mtoto kupata colic. Ni vyakula gani ambavyo mama anastahili kuviepuka ili kumsaidia mtoto asipate colic?
Na ikikuja kwa mama ni chakula but after kukula ni inakuonesha vile mtoto ata react. So mara ya kwanza daktari hutoa common allergens. Hiyo ni maziwa, hiyo ni ngano.
Kwa mama?
Atakwambia usitumie ngano, maziwa, hiyo ina constitute yote cheese, samaki, saa zingine samaki za common allergen ama sesame seeds. So kuna zile vitu zitatolewa. But kumbuka pia mtoto, tukisema hii tunamaanisha mtoto mwenye hali. So huwezi sema wakula vizuri na mtoto ukampatia chakula kwa miezi 3 na usipate colic. But kwa mtoto mwenye hali, mama ndo tunaangalia. Na hivyo ndio hapo ndo unaambiwa utoe, punguza ngano, vile amesema hapa, caffeine. So wengine Kenya tuko na ile ya kupeana mawaidha kutumia Kenya nilipitia.
Naam.
Yeah. So mimi mtoto wangu naweza kunywa chocolate milk nikanyonyesha ana colic, but wewe ukikunywa chocolate milk that's why mwenzangu anasema, Salome anasema angalia mtoto wako vile anavyo react after umekula kitu. Anything can cause an allergen, but sasa tunasema uangalie ndio uanze kutoa ama kuongeza kwa mwanao.
Kwa hivyo uangalie, pengine leo nimekula kitu fulani, mtoto wangu amelia sana, nashuku kwamba ni colic inamsumbua.
Yes.
Ni vyakula gani ambavyo mama anastahili kula ambavyo vitamuongezea maziwa? Kwako tunakuja katika wale watoto ambao wako chini ya miezi 6.
Aya, kwa Kiingereza wanazita galactox because inaongeza maziwa. Lakini tuelewe maziwa ni maji. Tulilelewa na ile tukijua ukizaa mtoto, mtu anakuja na mtungi ya uji ile unywe ndio upate maziwa. But maziwa sahani moja. Eat for one, drink water for two. So ukule vizuri but ukunywe maji ya watu wawili kwa sababu unanyonyesha. Maziwa ni demand and supply. The more you breastfeed, the more milk you make. Hakuna maneno na ati nikikula dania nitapata, no. So the more you breastfeed, the more milk you make. Na hata hapo Salome anaweza nikubalia. So the more you breastfeed, the more milk you make. So ni mama wanyonyeshe, hata mtoto akinyonya mara 500.
Inachosha.
Yes, inachosha, yes, but and the only way utajua ni number of diapers na aki wataniruhusu guy. Number of diapers na weight ya pediatrician. Hiyo that's the only way utajua mtoto wako anakuwa vile inafaa ama kui vile inafaa. So hakuna mtoto anafaa kunyonyeshwa saa 2 alale amke saa 6. Hakuna hiyo. Sasa hata mtoto wako anyonye saa 2, anyonye saa 2:30, anyonye saa 3, iko sawa.
Na iwapo atakuwa amelala, ni sawa kumwamsha anyonye ama umwache alale? Maanake unakuta wazazi wengi mtoto atakapokuwa amesumbua kama vile akilala naye anasema na mimi nimepata nafasi ya kupumzika. Kuna wengine wanakuambia kwamba umwamshe. Salome, ni sawa kumwamsha mtoto anyonye ama umwache alale na wewe upumzike uendelee na shughuli zako?
Mwacha.
Ile maelekezo ambayo tumepewa na WHO inasema ya kuwa unafaa kunyonyesha mtoto after every 2 to 3 hours. Kwa hivyo mtoto wako akilala, ikishapita masaa 3 na hajaamka, unafaa umwamshe umpe. Yes.
Na kama pengine utaona kwamba nikimwamsha nitamsumbua, haijalishi, ni lazima baada ya yale masaa 2 mtoto anyonye.
Ni lazima.
Sawa sawa, tuendelee kwako Fiona.
Yeah, ni lazima kabla hajaanza lishe hii ingine yenye tunasema ni lazima umwamshe. Wanasemaga hivyo vile amesema WHO amesema every 2 to 3 hours. But akishaanza kukula sasa tunabadilisha vitu pole pole. Haya. So mama umefika mtoto wako miezi 6, umeanza kumpatia chakula. Tunaanza wapi? Kitambo tulikuwa tunaambiwa unampatia kitu moja Baada ya miezi 3, baada ya sio miezi 3, baada ya siku 3 unabadilisha chakula. But vile nimeambiwa sayansi ilibadilika, so lazima
Tubadilike, twende na wakati.
tubadilike nayo, yeah. So sahi hakuna hiyo maneno ya ukipatia mtoto chakula unangojea siku 3. But tuko na hizo vitu zinaita common allergens. Watoto wako na eczema, ile ugonjwa wa ngozi, hujikuna, wengine hujikuna ama wanatoa damu wakisha nini. Watoto eczema unaweza wapatia wiki kabla uintroduce hiyo ingine. Tutaanzia hapa. One of the common allergen especially here in Kenya ni mayai. Mayai. So tuko na mayai, tuko na ngano, tuko na sesame, tuko na fish, tuko na shellfish, tuko na peanuts, njugu, tuko na tree nuts, hizo ni almonds, cashew, hizo zote zina react tofauti. So tafadhali ukianza kukulisha mtoto anza pole pole when it comes to common allergens. So ukianza kukulisha mtoto, tuko na aina mingi ya kukula. Tuko na wenye wanaanza na kuponda chakula ama tuna blend ikuwe smooth ndio mtoto ameze rahisi. Then tuko na kumash, ile ni unaacha at least vitu za chakula ndio aweze nini. Then tuko na baby led weaning. It is not common in Kenya, but baby led weaning inamaanisha hatu blend, hatu mash. Unapatia mtoto chakula vile vile hivyo.
Vile ilivyo. Na hivyo ndo kitambo watu walikuwa wakifanya.
But
Unapata mtu anachukua kama ni ugali, anachanganya na nini, anampatia mtoto tu.
yes. But sahi tutasema because of choking, lazima vile chakula inafaa kukatwa. Tukifika kwa watu wengi kupatia chakula ya ambayo hatujabonda bonda, the problem is ni choking and gagging. Watu wanafaa kuelewa gagging ni sawa. Gagging inamaanisha hata mimi nikiwekwa kitu kwa mdomo kama sipendi nitafanya ndatoa ulimi kuonesha hiyo ni sawa. Na mtoto anafaa kufanya hivyo. Choking is a complete blockage ya pathway. Ile inamaanisha mtoto
Kwa hivyo mtoto atakapokuwa anaonyesha ishara kama ile, mtu asishtuke.
asishtuke, gagging asishtuke, hiyo ni sawa. Na pia tutasema mtoto hahitaji meno kutafuna. Hawahitaji ile gums. Si if I can make a joke, mama wanakumbuka ukiumwa kwa matiti, unajua vile unasikiaga ile unasema hiyo utamu ya uchungu, that the same way watatafuna mtoto.
Ndio chakula pia kinapitia.
The only thing you have to do, naweza onyesha, this is a banana. Utafungua hivi. Kwa mtoto mdogo usimpatie yote kwa sababu already circumference ni kubwa kushinda nini yake. The thing we say, a baby's throat is almost like a straw.
Ah.
So hii ni kubwa sana. So but ukifinya hapa katikati, unaona ina banana inatoka mara ngapi?
Najigawanya.
Mara tatu.
Aha.
Na hata hiyo haiko, usitumie kisu kwa banana, it's very slippery. Ukitumia kisu mtateleza. Ehe. So mtoto wako vile anashika chakula ni hivi. Hivi ndio tunasema. So kwa huyo mdogo hii bado ni kubwa. Nikitia hapo kidogo, nichukue haka, and then kama mtoto wako hana grip, unaweka chia seed zako hapo. Unaweza tumia chia seed, Cerelac above 6 months, flax seed, sesame, una roll hata oats, ukiblend oats una roll hivi. Si unaona hii sasa haiteremki. Haiteremki, hata mi mwenyewe hiyo nashika vizuri, haiteremki. Wapatia mwanawe. Another thing tunatoa na Kenya ni nyama. Watu waamini nyama inafaa kuanza baadaye 6 months, na unaweza anza na supu ya nyama.
Si lazima nyama.
Ukizungumza kuhusu supu ya nyama, mimi nakumbuka kuna daktari nilimwambia tumemwanzisha mtoto supu, akaniambia usimpatie supu, tunataka nyama yenyewe. Kuna tofauti ya kumpatia supu na kuna tofauti ya kumpatia nyama.
No, nitasema of course kuna tofauti kwa sababu kwa nyama ata digest. But kwa supu vile umechemsha na mifupa vile inatoa, na niwapatie secret, ukiboil supu ya mtoto eka lemon ama apple cider vinegar ndio imumunye hiyo collagen ya mifupa. Ndio sasa mtoto apate vile inataka. So ukiweka supu
Vinegar haitamdhuru mtoto mdogo.
no. No. Actually hiyo na mifupa mtoto atakula vefa. Nufaa ni ile ile bado atapata iron, calcium na kila kitu kwa mifupa, so nyama ya supu iko sawa.
Sawa sawa, tutakuja tuendelee, maanake naona kuna mengi ambayo Salome tunajifunza pia hapa. Kuna mmoja hapa ameniambia, anauliza, naweza kumnyonyesha mtoto wangu aliye na umri wa mwaka mmoja kama niko mjamzito? Kwa sababu napata maoni tofauti tofauti. Turudi pale kwa kunyonyesha.
Kitu ambacho ningesema ni vizuri kwanza, kama mtu ako mjamzito, kwanza aone daktari. Ndio kwanza daktari wa mama na daktari wa watoto pamoja. Angaliwe maslahi yake iko vipi na ya mtoto iko vipi. So baada ya hapo wataweza kuamua wao wenyewe.
Sawa sawa, turudi katika mtoto wetu. Tulikuwa tumemnyonyesha, tumemshamtoa gas, hana gas tena. Baada ya hapo tunakuja katika njia za kumlaza mtoto, zipi salama, zipi si salama, na zipi zitamsaidia katika ukuaji.
Niseme yale maelekezo ambayo tumepewa na WHO inasema kuwa mtoto wetu wakati tunamlalisha, tunafaa kumlalisha kama ameangalia juu. Kama hivi sasa ambavyo vile hawa watoto wangu wako. Kwa sababu ya nini? Wanaamini kuwa ukilalisha mtoto wako na pande ingine kama pande ya tumbo, anaweza cause ile kitu inaitwa sudden birth, sudden infant death.
Sudden infant death.
Yes. Kumaanisha nini? Tuseme mtoto umemlalisha hivi na tumbo na kuna hizi shuka ambazo za kitanda ziko hapa chini. Unajua mtoto pale zile shuka zinaweza mfunika mapua. Mtoto aache kupumua kisha baadaye akafariki. Haya, kitu ingine, hizi joo hizi za mtoto pale bado hazijakuwa kabisa. Bado ziko weak kidogo. Kwa hivyo mtoto unapata saa zingine pia zinaweza funga pale ile njia ya kupumua na ukapata mtoto amefariki. Haya, hiyo kitu ingine, hiyo pande ingine yenye mtoto unaweza mlaza nayo, lakini saa zingine unapata watoto wanajigeuza. Wakifika umri tuseme wa miaka kama miezi kama 4, 6 hivi kuendelea, unapata pale mtoto anajigeuza. Watu wengine unapata wanaweza mlaza na upande. Lakini pia upande ule ukumbuka kuwa mtoto sasa pale ameshaanza kujigeuza. Kwa hivyo ni wewe, jukumu lako wewe mama, kila wakati unakaa ukimwangalia yule mtoto. Uangalie kama amejigeuza basi amelala vipi. Unamrudisha tu ile mahali penye inafaa kukua. Kwa hivyo ile maagizo ambayo tumepewa na WHO ni kuwa mtoto tunafaa kumlalisha kama ameangalia juu. Hiyo ni kuanzia umri wa miezi, wakati unamzaa mpaka at least miezi kama 3-4. Yeah.
Lakini hiyo itakuwa ni baada ya kwamba umehakikisha.
Umehakikisha ametoa hewa na ameshiba na ako vizuri. Yeah.
Na pengine utajuaje kama mtoto wako ametoa hewa vile inavyostahili? Maanake kuna wengine pengine haraka haraka baada ya kumnyonyesha tu amemweka hapo sekunde mbili amemtoa. Ishara gani zitakuonyesha kwamba huu mtoto yuko sawa sasa na anastahili kupumzika?
Kama vile ambavyo nilisema kwamba ni jukumu la mama kuelewa mtoto wake zaidi. Mtoto akinyonya vizuri kabisa vile ambavyo nilisema hizo dakika 20 hadi dakika 30. Hapo unakuwa uko na uhakika ya kwamba mtoto amepata ile maziwa ambayo iko sawa. Kwa hivyo wakati unatoa ile hewa kwa yule mtoto, utasikia atatoa ile sauti ama anaweza teuka kidogo. So ukishasikia ametoa hiyo nini, so utakuwa umejua kweli kabisa mtoto wako ako sawa.
Ametekwa.
Na anaweza toa tu mara moja ama mara mbili. Basi.
Sawa sawa. Naarifiwa kwa sasa kwamba tunakatiza mahojiano yetu hapa. Sijui mwelekezi wangu anataka kutupeleka wapi, lakini muda usiokuwa mrefu tutarejea ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu.